Subscribe Mwananchi Digital.
Na nitoe wito kwa viongozi mbalimbali, kwa sababu njia nyingine ambayo inaweza ikatumika ni ya kuletewa vifaa vya corona vyenye corona. Watu watakuja kuambia mvae. Na ndugu zangu Watanzania, tujifunze kuelewa. Anapokuletea mtu barakoa hujui hata ameitoa wapi, kataa, mwambie kavae wewe na mke wako na watoto wako nyumbani. Tutaumizwa. Juzi nilikuwa nasikia kwenye taarifa habari, kuna grupu moja linaitwa Magufuli Forum, wala mimi silijui, lakini sishangai mtu kujiita Magufuli, ni hiari yake, hata angejiita fisi ni yeye mwenyewe. Lakini walikuwa wanagawa barakoa, wala hazijulikani zimetoka wapi. Na nimeshatoa wito kwa Wizara ya Afya na viongozi wangu mikoani na wilayani, ukimwona mtu anagawa barakoa kwa wananchi, ashikwe akaulize zimekuwa verified wapi. Tutaumia kwa kukosa maarifa. Ukitaka kuvaa barakoa, kashone yako. Mbona ni rahisi tu. Barakoa mbona imekaa kama titi moja la mtu mmoja hivi, limekatwa upande mmoja, weka huko kambi. Samahani Mheshimiwa Waziri, nimesema hapa. Walimu oye! Nilikuwa nachomekea tu kidogo. Lakini ninachotaka kusema, kila Mtanzania, tuko milioni 60, kila mmoja achukue tahadhari. Tusidanganywe kwa kuletewa mabarakoa ambayo hatujui yametoka wapi. Tutaeneza corona bila sisi kujua. Ugonjwa huu umepungua na nina uhakika utaisha, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Tulianza na Mungu, tutamaliza na Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu walimu, katoweni elimu hiyo.
Subscribe Mwananchi Digital.